Kwa hiyo maana yake itamsababishia Ayubu mkataba wake na Yesu naisha, watamkata, na pia kama atakuja huyo pia maana yake Camara obvious kwamba watamwacha. Lakini Camara tuliona makosa mengi anayofanya binafsi yametukosa sana watu wa Simba. Kwa hiyo hata kama huyo Fofana atakuja au asipokuja, maana yake pia makocha magolikipa kuna engo nyingine kuna kujifunza tena kupitia huyu Camara. Umeona huyu Camara ambaye sasa ataangalia uwezekano wa yeye kama tutabaki naye ili aweze kuwa bora zaidi. Umeona, au kama tutaamua kuachana naye kuja Issa Fofana, basi ni kitu kizuri kwetu. Umeona, lakini tunahitaji sisi wachezaji wenye viwango na uwezo wa hali ya juu, tusirudie makosa tuliyofanya mwanzoni.
MC Kasi, tukirejea kwa ulichokisema kwamba sheria ya nchi, lakini ni kusahihishe kidogo, ni sheria ya shirikisho la mpira TFF kusema kwamba rais wa shirikisho la mpira wa Tanzania, nazungumzia TFF, alitoa mapendekezo ya sheria kwamba golikipa wa kigeni inabidi awe mmoja. Tumeshuhudia Simba wakitaka kumsajili Issa Fofana, mchezaji kutoka Mauritania ambaye anacheza klabu ya Al Hilal Omdurman. Tunamuona Ayub Lakred ambaye tayari yuko nje kwa muda mrefu sasa akiwa ni majeruhi. Pia tunamuona Musa Pinpin Camara ambaye mashabiki pamoja na uongozi wamekuwa hawajapendezwa na tabia yake ya utovu wa nidhamu pamoja na mambo mengine ya kimchezo uwanjani. Wachezaji hawa watatu wa kigeni unawaona wapi? Nikimzungumzia Ayub Lakred, Musa Camara, Issa Fofana ambaye anakuja, mabosi wanamuangalia kama anaweza akaja akafiti, na wale magolikipa wa kizawa namzungumzia Isa Salim na wengine ambao wapo katika kikosi cha Simba. Ushindani umekuwa ni mkubwa. Nini unakiona kwenye kikosi cha Simba kwenye upande wa golikipa?
Upande wa golikipa tunasema kuwa ni upande ambao ndio upande mama katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo maana yake pale mumweke mtu ambaye yuko makini muda wote na saa yoyote, ambaye atakuwa golikipa mwenye utayari, golikipa ambaye yuko makini muda wote. Kwa hiyo maana yake kwa ujaji wa golikipa mpya Issa Fofana, maana ni sina kanao kama huyo kipa anakuja kuwa ni mapendekezo tu ya uongozi, ndio tunasema katika viongozi ambao ni roho mbaya anatakiwa waingie wasijimbe watu kama hawa. Kwa hiyo maana yake obvious kuwa Ayubu Lakred mkataba wake unaisha. Umeona? Kwa hiyo yeye walimwacha pale sababu alinenepa. Kwa hiyo obvious mtu alionenepa maana yake majeraha kwa anamsumbua mara kwa mara. Kwa hiyo Ayubu atamkata. Lakini pia tumzungumzie hapa sasa labda kama Camara. Camara tuliona makosa mengi timu Simba ambayo tumeruhusu magoli ni makosa yake binafsi yeye kama yeye. Kwa hiyo maana yake uongozi labda umeshindwa kuvumilia au kutokana na kuna mwenendo ambao Camara nao watu hawajapendezwa nao. Kwa hiyo maana yake akaona huyu sasa tunaona kufikia hapa kuna haja ya kumwacha. Basi hata kama Camara tutamwacha kuja Issa Fofana sio kitu kibaya. Lakini kama Issa Fofana ni skendo tu za mitandaoni, kwa anakuwaje yeye? Basi kuna